Muda uliopewa kuishi uko limited, hauna nyongeza sana. Mungu akikuongezea anakuongezea mchache. Hata ukiishi sana, sidhani kama utavuka miaka 150, sidhani. Hata ukiishi sana ukifika miaka 100 tunamtukuza Mungu kwa ajili yako, na miaka 110 tunamtukuza zaidi. Lakini unakuta mwingine ana miaka 110 anaomba bora afe, kwa sababu miaka 110 anaishi kama vile amekufa. Kwa hiyo tunakuwa tunamtukuza Mungu zaidi. Kwa una muda mchache wa kuishi. Muda mchache uliopewa utumie vizuri kwa ajili ya Bwana. Watu wa Mungu, mnanisikia? Nasema hivi, utumie vizuri kwa ajili ya nini? Ya Bwana. Mahali ulipokaa wewe, wapo ambao hawapo hai, waliwahi kukaa hapo, lakini sasa hawako. Na wewe kuna muda hautakuwepo. Kwa tumia muda vizuri. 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 Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Tumia muda vizuri sana, kwa sababu kuna wakati utauhitaji. Jana unaposikia ibada ya kikongamano ilikuwepo hapa, ni rahisi kusema tu nimetingwa. Lakini kuna siku ambayo utamtafuta Mungu kwa gharama. Mungu anakusubiri tu. Saizi si una nguvu wala hakulazimishi. Unalukaluka Uko busy na shughuli zako. Kuna saa utasema nataka mnipeleke angalau waniambie neno la Bwana, angalau waniombee. Saa hiyo sasa utatamani upewe hata uzima kidogo, lakini huna muda tena. Kwani usitumie vizuri leo, ili wakati huo utakuwa unakumbuka, unamkumbusha Mungu, ulipokuwa na nguvu Mungu nilitumia, niliwekeza kwako, nikumbuke. Na Mungu anakuwa na sababu ya kukufariji mahali ambapo hata faraja ya wanadamu isingeweza kukusaidia. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo utumie muda vizuri. Na ukiona unajisahau sahau, tembelea tu hata Rufaa Mbeya, tembelea zile wodi, tembelea. Ukiona rufaa itoshi, nenda Muhimbili, nenda Ocean Road, tembelea kule. Ukitoka pale nenda Benjamin Mkapa kule Dodoma, tembelea zile ward. Alafu ukiangalia tu labda inaweza ukaamka, alafu waulize hivi, kwa mfano ungekuwa mzima sasa ungefanyeje? Alafu wasikilize, ungeona wanavyotamani wapewe muda angalau wamwimbie Mungu, wapewe muda angalau wahudhurie ibada. Lakini walipokuwa na nguvu kama wewe, sisemi walikuwa kama wewe, wengine hawakupata hiyo nafasi, walikuwa busy na mambo yao. Kwa hata kama Mungu amekupa nafasi, amekupa kazi, amekupa biashara, amekupa cheo, pata muda, tenga muda, tenga muda. Hiki cheo, hivyo vyeo tunaviacha tu. Wako watu waliokuwa na vyeo hawapo leo, watu ambao dunia iliwapenda lakini bado hawapo. Wewe sio wa kwanza. Na ukiwa na cheo jifunze kunyenyekea. Naoneaga huruma sana hasa wanasiasa kama wakina Mheshimiwa Ndele hapa, akijisahau akianza kusema mimi nimechaguliwa na nini na nini, unatazama unasema huyu anaelewa anachosema. Hii ni neema tu. Alitakiwa akifika tena, hao ndio akifika ibadani. Unajua shida, mnawakosea sana, mnawapa kazi ndogo ndogo, eti tu njoo utoe sadaka. Siku nyingine unamwambia Mheshimiwa Ndele, viti havijafutwa, havijafutwa. Anakuja huku anawahi, kwa sababu mnamsaidia kule ofisini kwake. Utasikia na wasaidizi wangu ni na nini. Akija hapa afute viti. Aya, umeona sasa, mnielewi, hamwezi kunielewa.
Kwa sababu ukiwa na wasaidizi na watu wanakuheshimu, moyo wa mwanadamu huwa unaharibika. Unaanza kujihisi kwamba I'm better, mimi niko bora zaidi ya wengine. Unasahau kwamba ile nafasi ni neema tu amepewa. Sasa asipokutana na watu na hakuna watu wa kuwakumbusha hawa. Kule kwenye siasa hawezi kuambiwa acha dhambi. Akija hapa ndio tunatakiwa tumwambie uongo ni dhambi, uzinzi ni dhambi, kuahidi watu vitu huwezi kufanya ni dhambi, kutotendea haki. Hapa ndiye anatakiwa afike hapa, amepaki gari yake pale, anaambiwa chukua kitambaa mheshimiwa, kafute viti, kafute. Alafu anakuta umewahi kujiuliza Mkristo wa chini kabisa akamkuta, au Mkristo wa kawaida ambaye hafanyi chochote au ni mtu wa kawaida kabisa, anamkuta mkuu wa wilaya anafuta viti, watu waje wakae. Kwanza mbingu zinaonaje? Mungu anajisikiaje? Sasa si wakija hapa mnawapa viti vya mbele, viti vilivyowekwa vizuri. Umeona injili zangu bwana, wengi hawazipendagi, lakini zinaponya mioyo ya watu na roho za watu. Watu wanakufa hivyo kiroho. Mimi nakwambia, mheshimiwa mmoja alikuwa analalamika, anasema kila mkituita nyinyi mnatuambia tu mheshimiwa mtumishi wa Mungu. Mimi nimekuwa mtumishi wa Mungu lini eti mwalimu? Niambie. Mimi najua mambo yangu yameenda hivi. Unafika kanisani uambiwe kwamba namna gani ya kushinda dhambi fulani. Hawakuambii. Wanakuambia wewe nitakuwa mgeni maalum. Alafu nikifika wananipokea na mimi wananipa na mic nisimame pale. Mheshimiwa karibu sana mtumishi wa Mungu. Mimi nimekuwa mtumishi wa Mungu lini mwalimu? Mimi najijua. Sijui unanielewa ninachosema. Kumbe anataka asikie kweli ya Mungu, lakini sisi tunaanza wow, yani Mungu awabariki. Watu wanabadilisha hadi mahubiri. Kwa kweli tunatambua uwepo wenu serikali, tunatambua. Tunatambua. Yaani ina maana serikali ya Mungu imekuwa chini kuliko nyinyi eti wakina Ndele kweli? Serikali ya Mungu ndio supreme, ndio powerful, ndio iko juu. Jina la Yesu libarikiwe. Alafu serikali nyingine zinafuata. Ndio maana fuatilia kwenye Biblia, mnamfahamu mfalme anaitwa Mfalme Uzia, si mnamjua? Mfalme moja ya wafalme wazuri, watawala wazuri. Na huyu mfalme alianza kutawala akiwa na miaka 16. Kasome kwenye Nyakati wa Pili. Alianza kutawala akiwa na miaka 16. Na alipoanza kutawala, Biblia inasema akajitia nia kumtafuta Bwana. Tena anasema kipindi cha Zekaria, yule bingwa wa maono, aliyekuwa na fahamu za maono, anasema akajitia nia kumtafuta Bwana. Anasema alipomtafuta Bwana, Bwana akamfanikisha. Na Bwana alipomfanikisha, kwanza akamfanya awe na jeshi lililo imara, akawa na mitambo ya kivita ya kisasa, akajenga minara ya ulinzi kwenye kuta za utawala wake, akawa na jeshi la mashujaa. Lakini Biblia inazungumza juu ya habari ya uchumi. Uchumi wake ulitegemea kilimo, tena kilimo cha umwagiliaji. Mashamba yake yalistawi mpaka yakaitwa mashamba ya neema. Huyu mfalme Uzia. Mmoja anasema mwalimu unatoa wapi? Ngoja nikutafutie kama nitakumbuka haraka, lakini nitakumbuka. Na mimi si ndio kazi yangu hii. Jina la Yesu libarikiwe. Mambo ya nyakati, wa nyakati. Nimesema nyakati wangapi? Yes, umeshapata 2:26. Mlango wa pili 26. 2:26. Kasome hapo utaona. Na jina lake likawa kubwa sana kwa mataifa. Mungu akamfanikisha. Kwa nini? Aliweka nia kumtafuta Mungu. Mungu akamuinua. Sasa bahati mbaya sana, alipoinuka akawa na nguvu, jina lake linaheshimika kila mahali. Uchumi anao, pesa anayo, jeshi analo. Angalia mstari wa 16 unavyozungumza kitu cha ajabu. Biblia inasema moyo wake uliinuka. Moyo wake uliinuka. Na moyo wake ulipoinuka akavunja utaratibu.
Ameenda kanisani, ameenda kuabudu hekaluni, akavunja mipaka ya ibada, naye akaenda kuchukua vifaa vya makuhani ili aweze kufanyia mambo ya uvumba, afanye uvumba kama kuhani. Unajua kitu gani kilitokea? Akatokea kuhani mmoja alipomuona mfalme yuko madhabahuni, akakimbia akaenda kuwaita makuhani wengine 80. Wakaja mashujaa, wakaja kumwambia mfalme, hii unavyofanya sio sawa, unavyofanya sio sawa. Mfalme alipoambiwa unavyofanya sio sawa, na wakati huo moyo wake umesha, yuko na power, jina lake, raia wake wanamuelewa, mataifa mengine yanamuelewa, utamwambia nini? Moyo umetukuka. Makuhani wanamwambia, unajua kilichotokea nini? Akawajibu kwa hasira. Kwa hasira. Maandiko ndivyo yanavyosema. Alivyowajibu kwa hasira, nini kilitokea? Akapigwa na ukoma saa ile ile. Tena ukoma sio wa mikononi, usoni. Na watu wengi hawajuagi Uzia alikufa kwa nini. Wanasomaga tu Isaya 6. Uzia alipokufa na alimuona Bwana. Hawajui Uzia alikuwa nani. Akapigwa kwa ukoma usoni. Alipopigwa kwa ukoma usoni, makuhani wakaona amepigwa kwa ukoma, na yeye mwenyewe akajua. Ndipo akachukuliwa akaenda kuwekwa kwenye nyumba, akafungiwa. Ukoma hauponi na umepigwa madhabahuni kwa Mungu. Mungu alimpiga kwa ukoma, akaenda kufungiwa kwenye nyumba yake. Kilichomuua mfalme Uzia ni ukoma wa usoni, kwa sababu tu ya moyo wake kuinuka, kiburi kilipoinuka. Si amekuwa na nguvu. Kumbuka alianza vizuri kumtafuta Bwana, lakini alipokuwa na sifa na nguvu, moyo wake uliinuka. Na ndio leo kinachotokea hadi makanisani. Mkristo yoyote anaweza akaanza vizuri, mnyenyekevu sana. Anapoanza kutambuliwa na kuheshimiwa na kwenye mtaa na watu wachache, tunatambua kazi yako hapa kanisani kwetu Forest, tunatambua moyo. Na moyo ukishafanya na ukakosa watu wa kupiga injili ambazo ukipigwa unahisi kama wamepasua moyo, umekufa. Ndio maana ukiona watu wanaokuhubiria injili mpaka unawakasirikia, au ni wa muhimu sana. Hata kama huwapendi, unawaita tu, unawaambia karibu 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 karibu. Wewe unataka tu kila mtu anakuambia yani hongera bwana. Umetoka kuzini, hongera. Sasa tusemaje? Umetununulia suti, hongera. Ukikutana na watu umetoka kuzini, wanakuambia acha uzinzi. Sema mimi naheshimika, unawezaje kusema acha uzinzi? Ndio unakufa. Simuona mlivyotulia? Yaani hizi hazitia hamasa ya kusema napokea amen. Jina la Yesu libarikiwe. Ukiona nimezungumza hivi kwa upole, manake kuna mtu linamsaidia. Ulianza vizuri, uwe unachunguza ulikotoka. Usisahau. Usisahau. Uzia alisahau baada ya Mungu kumfanikisha. Usisahau hata kwenye nafasi uliokaa kazini, usisahau hao unaowahudumia ni watu kama wewe, ni watu kama wewe. Hao unaowaongoza wako chini yako ni watu kama wewe, ni watu kama wewe. Yaani stress zako za nyumbani kwako zinakufanya ukae bosi ofisini mpaka saa 2, afu unawaambia wale wasaidizi wako hakuna kuondoka hapa, kwa sababu protocol hawataki kuondoka, wakusubiri wewe. Kumbe wewe una mastress yako ya nyumbani kwako unawatesa watoto wa watu. Alafu Mkristo wa Forest, wewe ni mpagani. Huwezi kuwatesa watu kwa sababu ya stress zako. Unawaambia tu msiondoke hapa, bado nina mambo yangu. Kumbe huko umekosana na mke wako kule nyumbani, alafu unakaa ofisini urudi saa 2 sijui saa 3 usiku, alafu watu wamekaa tu pale, tunamsubiria mheshimiwa hapa, yuko hapa, yuko hapa, tunamsubiria mkuu, hatuwezi kutoka hapa. Unaambia hii. Alafu basi ungewalipa basi hata overtime. Unawaambia tu mambo yako vibaya, tutaangaliaga mbele ya safari. Utalipa mbele za Mungu.
Mungu ni Mungu mwenye haki. Usifikiri Mungu haoni. Mimi nakwambia watu wa namna hiyo, hata kaombewe na nabii yoyote yule, kisukari hakiwezi kukuacha. Na kikitoka kisukari kinakufuata kiharusi. Bado mnanipenda au nimemaliza? Jina la Yesu libarikiwe. Mimi nawaeleza haya yote haya mnaona tunaishi sio mapya, hakuna jipya. Wewe ukiona umepata cheo, kasome wenye vyeo wenzako walipoishia na waliofanya vizuri. Ukiona wewe ni mfanyabiashara, kasome wafanyabiashara waliojifanya vichwa ngumu walikoishia na wale waliofanya vizuri waliishia wapi. Chochote unachofanya ni mbegu. Mwalimu, kwa nini umeanza kwa kuongea haya? Kama unaandika kwa kifupi, andika kumtegemea Bwana, hivyo tu, au kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu. Maandiko niliyokusomea ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa taifa la Wayahudi. Kipindi kigumu sana. Tumeanzia tu sura ya 4, lakini ukirudi kule nyuma utaona. Hapa tunaona tu Biblia inavyozungumza. Baada ya ule waraka kusambaa, kulitokea na maombolezo na uchungu mwingi kwa Wayahudi. Wakalia na kuomboleza. Wanaomboleza kwa ajili ya nini? Kuna mbiu imesikika ya mfalme. Wanalia, wanaomboleza, wakafunga na kuvaa magunia. Sasa hapa ninapopenda, walipolia na kuomboleza wakafunga na kuvaa magunia. Kwa nini wanafunga? Hawamlilii kumlaumu mfalme, wanamlilia Mungu wao. Anawezaje kuwasaidia pale? Maandiko yanazungumza wazi kitu kilichokuwa kimetokea. Alikuwa ametokea mtu mmoja amepandishwa cheo, alafu yeye akataka kukitumia cheo kwamba kwa sababu amepandishwa kila mtu amheshimu. Na unajua kuna watu ambao wamezaliwa hawezi kumheshimu mtu. Yaani mpaka amheshimu mtu ni mpaka Mungu amfundishe kwamba heshima maana yake nini. Jina la Yesu libarikiwe. Kasome maandiko. Lakini pia kuna watu ambao hawawezi kuishi kinafiki kama wakina Mordekai. Yaani hata ukiwa nao kazini unataka ujipange, kwa sababu hawataishi kinafiki, ama uwafukuze, uachishe kazi, au uendelee kuwatesa, kwa sababu hawawezi kuishi kinafiki. Kwa hiyo sasa huyu bwana aliyekuwa amepandishwa cheo, alivyokuwa anainamiwa na kila mtu, mtu atamuinamia. Alipopita kwa Mordekai akakuta Mordekai amenyooka hivi, hainami, akakasirika. Sasa kukosana na mmoja, yeye akaamua kuliadhibu taifa zima. Mfalme amempa muhuri, amemwamini, anatumia mamlaka ya mtawala vibaya. Akaandika nyaraka, akachukua makarani, na kabla ya kuandika akaenda kumshawishi mfalme, kuna kakabila fulani hivi akakuheshimu. Anafanya uhuni, anachongea watu wasiokuwa na hatia. Na hao watu wako kwenye jamii zetu na kwenye makanisa. Yaani yeye asipochongea watu wasiokuwa na hatia hajisikii amani. Lazima aongee tu vibaya kuhusu wengine. Akachongea. Alipowachongea Wayahudi, mfalme akaingia kwenye mtego wa maneno ya uongo. Alafu mfalme alivyokuwa anampenda na kumwamini akasema, ufanye vile utakavyoona. Tena alipendekeza hadi adhabu. Kwa nini aka akakutia aka kataifa kadogo? Kwanza hakana faida, hakaingizi chochote, alafu hakaheshimu vile mfalme anasema. Akachongea, akachukua muhuri, akagonga, akatuma zile nyaraka kwenye kila mji. Nyaraka zile zikasomwa na siku ya maangamizi itakavyokuwa.
Wayahudi waliposikia hawana msaada mwingine. Kumbuka ile nchi sio ya kwao. Aliye na nafasi tu ni Malkia, naye hana sauti. Wanafanyeje? Wakaanza kuomboleza, wakawa na uchungu, wakafunga. Na Mordekai mwenyewe alifunga, lakini hakuishia kufunga, akachukua hatua ya kumfuata Malkia, kwa sababu anajua huyu ni Myahudi mwenzetu. Sasa kama unafikiri nakutania, wewe semaga tu huyu ni Mkristo mwenzangu, alafu mfuate ofisini uone kama atakutambua kama Mkristo mwenzake. Utasikia tu Bwana asifiwe. Ndugu, shughulika na huyo. Na huyo anakukwepa, taki kukuona. Kwa hiyo unafikiri Wakristo wanapata shida alafu wanapata shida kwenda ofisini? Unafikiri ofisini hakuna Wakristo wenzao? Wapo, lakini anaogopa hadi kwenda kujitambulisha. Sasa utasikia tu huyo anahamisha ili aonekane mimi sio mbaya. Mwenzako kaonewa, hajui afanye nini. Anasema huyu ni Mkristo mwenzangu wa Forest, labda mlilie ajue mimi naenda kuangamia na familia yangu, ninachofanyiwa sicho. Anaenda hivi, anakwepwa. Unasikia tu mwambie bosi hayupo, mwambie hayupo. Wajua Wakristo ni wasumbufu sana. Yaani Mkristo anasema Wakristo ni wasumbufu sana. Endeleeni tu, mtakuja kujua kilichomtokea rafiki yenu huyu wa kwenye Biblia. Ona mlivyokaa kimya. Kwani mimi nimesema mnafanya nyinyi? Mimi nasema Wakristo, sio nyinyi, wengi wapo. Tazame jirani yako, mwambie usiiname, inuka, mwalimu hakusemi wewe. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Unajua kilichotokea? Mwalimu, unataka kuongea nini? Sikiliza. Mordekai ameenda, amevaa magunia, amekaa nje. Wale watumishi wa Malkia wanamuona na ni mjomba yake, kumbuka. Wanaenda kumwambia tumemwona mjomba wako amevaa magunia yuko hapo nje. Sasa ifikiria Malkia anachofanya, badala ya kwenda amwite amsikilize, kulikoni anko? Yeye anawaambia mpelekeeni mavazi. Yaani hataki hata kutoka. Matingo hayo. Unayafahamu matingo hayo? Jina la Yesu libarikiwe. Yaani hataki kutoka. Mjomba wake. Sasa angekuwa kaka au angekuwa rafiki au jirani au Mkristo mwenzake, huyo ni mjomba, kumbuka, aliyemlea, amemtunza, amekuja na magunia na hajawahi kuona anavaa magunia, hataki hata kutoka, kisa Malkia. Anamtuma msaidizi, tena anamtuma, angalia hizi mbwembwe hizi. Hujasikia mtu ana shida gani, unatuma eti pelekee nguo. Yaani amekwambia mimi sina nguo. Ana ajenda nzito. Pelekee nguo. Anafika pale, wanampelekea nguo. Mordekai akasema rudisheni. Rudisheni nguo. Shida yangu sio ya nguo. Alikataa kwa sababu shida iliyompeleka anataka amwambie Malkia ajui, waraka umetumwa, ndugu zake wote watauawa siku fulani. Haelewi. Yeye anatoa nguo, hataki hata kumsikiliza mjomba wake. Umeona hivyo vyeo? Mjomba kasafiri maili nyingi, amekuja kukaa hapo nje, anawaambia tu wasaidizi wake, mpelekeeni nguo. Usingizi ni mbaya sana wa kutojitambua. Mjomba aliyemlea, mama yake hayupo, mjomba amemlea mpaka amekuwa, pelekeni nguo. Maandiko yanasemaje? Alikataa Mordekai. Na ukiendelea kule chini sasa utaelewa, nakatisha tu. Ukiendelea kule chini utaelewa. Mordekai aliongea neno gumu sana. Unafikiri kwa nini uliujia ufalme kwa nyakati kama hizi? Unafikiri kwa nini Mungu amekufanya kuwa malkia wewe? Inawezekana ilikuwa ni kwa wakati kama huu. Wakati kama huu. Lakini kumbuka sheria ni ngumu wakati huo imewekwa. Malkia hawezi kuingia kwa yoyote yule, awe malkia awe nani, hawezi kuingia kwa mfalme kinyume na utaratibu.
Lakini kilichowasaidia Wayahudi, maandiko yanasema walimtegemea Bwana. Sema kumtegemea Mungu. Sema kumtegemea Mungu. Na ndio maana Mordekai anamwambia hivi, kama wewe hautainuka, Mungu atatoa msaada kwa njia nyingine. Ndio maana ukimwendea ndugu yako, ukimwendea, ninaposema ndugu yako Mkristo mwenzako, ukamwendea na unajua hii ajenda ni nzito na umeonewa na unahitaji msaada, alafu yeye akanyamaza kimya, mtegemee Mungu aliye hai. Kwa sababu Mungu anaga njia moja, ila huyo aliyezuia msaada yeye ataangamia, ila Mungu atakuonyeshea njia ya kupita. Kama mnanielewa sema amen. Kama mnanielewa sema amen. Na ndio maana hata kama umetupwa, umekataliwa, unasemwa vibaya, hakuna mtu anakuelewa, unajaribu kueleza hisia zako, hakuna mtu anakuelewa. Wengine wanasema inawezekana ni kweli, inawezekana ndivyo ilivyo. Sikiliza bwana, mtegemee Mungu aliye hai. Yeye Mungu hajawahi kuwatupa wanaomtegemea. Ni kweli, kuna wakati utatupwa. Kumbe kwenye kutupwa watu wanakutupia mahali Mungu huwa anaachilia msaada wake. Haleluya. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Tegemee Mungu aliye hai. Na nyinyi kwaya mtegemeeni Mungu. Miaka 46 mmekutana na mengi sana mpaka leo. Mnapoenda mwaka mwingine sasa, endeleeni kumtegemea nani? Mungu. Hii ndio safari ya imani. Safari ya imani ina milima, inashuka, unafanya. Utakutana na majaribu mengi. Naposema mengi, umekutana na mengi. Kwa mfano, wewe mwimbaji binafsi umekutana nayo mengi kwenye familia yako, kwenye maisha yako. Lakini kama kikundi pia mnaweza kukutana, kupishana, kufanya hivi, kila kitu mtakutana nacho. Lakini mtegemeeni Mungu aliye hai. Jifunze kumtegemea Mungu. Jifunze kumtegemea Mungu. Amen, amen. Jifunze kumtegemea Mungu. Isaya 26, namalizia hapo sasa. Isaya 26 mstari wa 3. Isaya 26 mstari wa 3. Jifunze kumtegemea Mungu. Andika Isaya 26 ule mstari wa 3. My Lord, my Lord. Jifunze kumtegemea Mungu. Mungu ana hatima ya maisha yako. Mungu anajua mahali unakokwenda. Mungu anajua mahali unakokwenda. Wanadamu wanaweza kukataa leo na wakaongea vibaya kuhusu wewe leo, lakini Mungu akikufikisha mbele, wale wale walioongea vibaya wataongea vizuri baadaye. Ndio maana jifunze kumtegemea Mungu. Unanisikia ninachosema? Bwana asifiwe. Jifunze kumtegemea Mungu. Jifunze. Nimesema Isaya ngapi? Isaya 26 mstari wa ngapi? Mstari wa 3. Biblia ina wa 3. Nimesema wa 3, 26 wa 3. Biblia inasema mstari wa 3 hadi wa 4, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Unaona Mungu anavyosema? Unataka ulinzi wa Mungu, atamlinda yeye ambaye moyo wake umemtegemea. Unataka kumtumikia Mungu, usivurugwe vurugwe, mtegemee Mungu. Ukitegemea sapoti tu ya maneno ya watu, watu wataongea leo vizuri, kesho vibaya, kesho kutwa vizuri, kesho kutwa vibaya. Kila kitu utakuwa na down and up, down. Sisi wengine ukiongea vibaya ni kama unasema endelea Simfukwe, endelea mwalimu. Yaani mimi nikikuhubiri injili ukasema namchukia, ni kama unasema aje kesho aseme kile kile. Kama nafikiri natania, test and see. Jaribu uone, utaona. Mungu akinipa ujumbe nikisema ukasema yani hivi hakuna dhambi nyingine tu, kila siku lazima aseme kiburi. Sasa unafikiri kilichomshusha shetani ni nani? Mbinguni nini? Sio uzinzi, kiburi. Ina maana yeye kwani yeye ni mkamilifu? Yaani wewe ongea alafu kesho utasikia tena acha kiburi. Kwa nini mwalimu sasa unaongea hata uogopi? Sasa niogope nini? Mimi namtegemea Mungu. Tazame jirani yako, mwambie umeelewa?
Anatazama hivi, anakadiria hivi, mwalimu anajua anavyoviongea. Najua ninavyoviongea. Ukweli una gharama kubwa, lakini nichukie ila upone, mbinguni uende. Simama kwa miguu yako. Jina la Yesu libarikiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa wazee? Wakina baba mnanielewa? Mtegemeeni Mungu aliye hai. Mcheni Mungu. Mungu atamlinda ambaye moyo wake umemtegemea. Bila hivyo utakuwa unahangaika, napanda sadaka, sadaka zinilinde. Watu wanapanda sadaka na saa nyingine kuna maeneo Mungu anataka mlinde mtu ambaye moyo wake umemtegemea. Kama nafikiri nakutania, waulize wanaofanya biashara level fulani, uliza uchawi ulioko kwenye biashara. Na kama nafikiri nakutania, waulize wanasiasa walio level fulani, uliza uchawi ulioko kwenye siasa. Utasikia tu mambo ya Mungu Mungu haya na siasa haviwezi kwenda, unagundua tu tayari. Shoti. Tegemee Mungu. Amen, amen. Kwaya, mtegemeeni Mungu. Familia za Wakristo, mtegemeeni Mungu. Watu wa Mungu, mtegemeeni Mungu. Nasema tena, mtegemeeni Mungu. Watumishi wa Mungu, mtegemeeni Mungu aliye hai. Hata kama mambo ni magumu, hakuna kukushika mkono, tegemee Mungu aliye hai. Yeye ndiye aliyeumba watu, ataleta watu. Na Mungu hajawahi kukosa watu. Hata kama watu wote watasema wamekuchukia, wewe ndio unaona wote. Kuna watu Mungu atawasaza wa kukupenda wewe. Kama unanielewa sema amen. Sasa unaweza ukamshukuru Mungu, mwambie Mungu, niponye moyo wangu, nisiishie kama Uzia, nifundishe kukutegemea, lakini kuwa na mipaka yangu, nisipitilizie mambo. Ingia kwenye maombi dakika moja. Baba, wewe ni Mungu uliye hai, unajua maisha yetu vizuri, unajua kuishi kwetu, unajua maisha yetu ya kiroho, ya kifamilia, ya kijamii na kazini na kwenye shughuli zetu. Unajua tunavyoishi na wanadamu wenzetu, unajua tunavyoenenda kila mahali. He Mungu, katika jina la Yesu nimesema kwa habari hii, asante kwa ajili ya watumishi wako na watoto wako na watu wako wapendao hawa. Ninajua unawapenda, ninajua unawathamini. Hekima hii ingie ndani yao katika jina la Yesu. Tumbie mioyo iliyopondeka, e Bwana, mioyo yetu isije ikainuka, mioyo yetu isije ikajiona bora kuliko wengine, tukawadharau wengine, tukafikiri sisi ni wa maana, tukafikiri ni nguvu zetu, ni akili zetu zime hapa, kumbe ni msaada wako. Baba, ninaomba kwa ajili ya kila familia, kila mtoto wako na mtumishi wako, mahali popote umemweka, mpe neema ya kukutegemea wewe, akutegemee wewe katika vita anayopitia, akutegemee wewe katika majaribu anayopitia, akutegemee wewe katika shida alizonazo, akutegemee wewe. Maana wewe umesema, e Bwana, utamlinda yule ambaye moyo wake umekutegemea, moyo wake umekutegemea. Umba hiyo mioyo ndani yao, umba hiyo hali ndani yao, katika jina la Yesu aliye hai. Wainue Bwana wale wanaoona wametupwa, wale wanaoona wametelekezwa, wale wanaoona hawana msaada, wale wanaoona hawana watu wa kuwashika mkono, hawana watu wa kuwatia moyo. Bwana, ufanyike msaada wao, fanyika tegemeo lao katika jina la Yesu aliye hai. Hao waliosarauliwa na kukatiwa tamaa, wewe ufanyike msaada wao, wavushe kwenye mapito yao, uwasaidie kwenye kazi zao, uwasaidie kwenye maisha yao, hata kama wao ni mtu wa kumlilia, lakini wewe uwe Bwana kwao. Wape neema hii kama ulivyowasaidia Wayahudi walipolia, walipoomba, wakafunga, wewe ukawapa kibali. Ndivyo ninaomba katika jina la Yesu, uwasaidie watumishi wako na watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.